Familia za vijana walioaga dunia baada ya mashua kupinduka wakati wa tamasha la bahari jijini Mombasa bado zinalilia haki. Zinasema miezi kadhaa baada ya mkasa huo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa wala aliyewajibishwa, kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Fatma Bogu.
Maumivu, huzuni na maswali yasiyo na majibu bado yanaikumba familia za vijana waliopoteza maisha yao baada ya mashua kupindukia wakati wa tamasha la bahari jijini Mombasa. Miongoni mwao ni mama yake Tom Nyongesa ambaye alibubujikwa na machozi alipokuwa akizungumza nasi.
Nilikuwa nikimwambia Tom, mimi sasa nina pressure, naweza kufa wakati wote, mtoto wangu jitegemee. Kumbe amesikia mambo ya baharini, mtoto wangu akaona labda akienda huko atafanikiwa. Hakuniaga.
Kile kilichotarajiwa kuwa sherehe kiligeuka kuwa maafa. Uamuzi wa kushiriki tamasha hilo ukawa wa kubadilisha maisha na hatimaye kuyakatisha. Ahadi ya shilingi 300,000 kwa timu itakayoshinda ndiyo iliyomshawishi kushiriki, uamuzi ambao familia yake inaamini ulimgharimu si tu maisha yake bali kuacha kovu katika familia yake.
Tumetoka ghetto alafu tumesikia kitu 300,000. Tunajua kuna vile kidogo utakuwa na morali fulani. So hiyo ndio kitu tunaweza sema ilitupusha hadi sisi tukaingia kwa hiyo competition. Juu Mosa hatuna kazi.
Kwa Alex Okumu, mmoja wa manusura, maisha hayajawa tena kama zamani. Anakumbuka kwa hofu na uchungu mashua kupindukia na kuona wenzake wakiaga machoni pake. Walionusurika wanasema hatua za msingi za usalama zilipuuzwa.
Wenye event wamesema ukiingia kwa boat ukipata life jacket tumia, ukikosa ni sawa.
Tunataka kufuatilia kuhakikisha kwamba wamepata haki zao, na ikibidi kuenda kotini, tuko tayari kwenda kotini ili waweze kupata haki zao.
Familia zinasema tangu tukio hilo litokee kumekuwa na ukimya, hakuna taarifa rasmi, hakuna uchunguzi ulio wazi na hakuna aliyewajibishwa.
Mtoto wangu alikufa kama anatambaa. Nilimwona akiwa mochari amejikunja, ambapo hao watu wangesaidia mtoto wangu angekufa. Mimi nilisema sina uwezo wa kwenda kusimama kotini. Kama kutakula mtu atajitokezea anisaidie, na Mungu anisaidie.
Na bado wamenyamaza, hawajajitokeza hata kutafuta familia angalau waseme pole.
Wakati familia zikiendelea kuomboleza makovu ya walioaga, zinaitaka serikali na mamlaka husika kuchukua hatua, wakitaka majibu, haki na hatua za kuhakikisha mkasa kama huu hautokei tena. Fatma Bugu, NTV.